Grupu lako la damu ni grupu gani?
O.
Maji unakunywa kiasi gani?
Saa 12 lita 1, saa 12 tena jioni lita 1, ila kama hizi siku mbili za nyuma hizi sikunywa kwa sababu kuna msiba, tulikuwa msibani kuna nili, afu tulikuwa safarini, kwa nikaogopa kunywa yale maji sana kwa ajili ya kukojoa sana njiani.
Hizi ni siku ngapi leo tokea uanze kutumia dawa?
Nilikuja Jumaa mbili, nimeanza Jumatatu na leo Jumatatu na siku kama 8.
Siku kama 8.
Ndio.
Nimekuuliza kwa siku unakunywa maji kiasi gani, ukaniambia unakunywa asubuhi na jioni, lakini siku mbili ukunywa kwa sababu ulikuwa unaelekea msibani.
Ndio.
Mimi ningeshauri mradi ushatoka msibani, kunywa saa 12 asubuhi, kunywa saa 12 jioni, lakini humu katikati angalau zipatikane lita 2.
Ndio. Sawa.
Ukipata lita 2 kwa mujibu wa kipimo chako, naamini wiki nyingine tutapata negative. So mpaka sasa hivi dakika 8 mstari wako uko wiki, unajaribu kusogeza mpaka dakika 12, au uendelee kujaa, unaendelea kupotea.
Ndio.
Kwa hiyo ungekuwa unakunywa maji ya kutosha, tungeshamaliza ugonjwa kwa muda wa wiki.
Ndio. Sawa, sawa.
Kujitahidi sana kwenye mizunguko yako. Mu mjini vyoo si vipo,
Vipi
basi kunywa maji.
Sawa. Kwa siku ninywe lita 4. Nihakikishe nimekunywa lita 4.
Lita 4. Saa 12 asubuhi kunywa lita 1,
Huwa nakunywa lita 1.
saa 12 jioni lita 1.
Nakunywa lita 1.
Humu katikati humu kuanzia saa 3:30 mpaka saa 10:30 kisha umekunywa lita 2.
Lita 2. Alafu uzito
Utakaa sawa tu, wala usio na wasiwasi.
sawa. Samahani lakini ile ya pilipili ina shida kwenye vidonda vya tumbo.
Unaweza ukaweka kijiko cha asali.
Nika
Unaweza ukaweka kijiko cha asali.
kwenye ile dawa. Ila nihakikishe maana ni kinywa ya moto.
Unaweka kijiko itaondoa ile nguvu yake, lakini kazi yake itakuwa pale pale.
Sawa. Labda na unga ule wa ulezi nimemaliza.
Wanaweza kukusaidia.